Wa elimu Profesa George Magoha anasema kuwa maandalizi ya kalenda ya elimu ya mwaka huu yamekamilika kabla ya shule kufunguliwa juma lijalo. Waziri Magoha aliyekuwa kaunti ya Mombasa hii leo ametangaza kuwa kalenda ya masomo itapunguzwa kutoka wiki 39 hadi wiki 30.
Ni katika kikao na wakuu wa elimu kutoka kaunti zote 47 ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha ametangaza kuwa tayari serikali imewasilisha fedha kwa mgao wa shule za msingi na upili tayari kwa muhula wa kwanza mwaka 2021 ili kuhakikisha kuwa elimu inaendelea kama ilivyopangwa.
Close to 17 billion for the primary school sector and 59.5 billion for the secondary school sector for the year 2020. We are ready to go, so there's no need for parents to be worried about school fees as such.
Magoha ameongeza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi aliyokamilisha masomo ya shule ya msingi amejiunga na shule ya upili au taasisi za kiufundi. Aidha, vitabu vya masomo ya mtaala mpya katika shule za msingi kote nchini inaendelea huku asilimia 75 ya vitabu vikisemekana kufika shuleni. Shule zilizoko kaskazini mwa Kenya zinatazamiwa kupata vitabu hivyo kabla ya kukamilika kwa juma.
And as you are aware, we have already dressed down that school fee by a proportion because the terms are going to be reduced from 39 to 30 weeks. Mine is to encourage our parents who can afford to pay to pay early so that those who can pay a little bit later are able to run the school. Because even when you have your child at home, the fee is for feeding and sleeping.
Wizara ya Elimu imewahakikishia wazazi walio na wanafunzi katika shule za msingi wa mabweni kuwa hakuna kiwewe, kwani mpango wa kufutilia mbali shule za mabweni utazingatia masharti na uchunguzi wa kina kabla ya shule kubadilishwa.
Before we do anything, we have to consider what is going to happen to the child. For example, you may find that there are our diplomats abroad who have decided to leave their children in primary school in Kenya. If there is a boarding school catering for them, it will not be wise for us to have a policy framework which says you abolish all of them. I think every situation will be looked at on its own merit.
Mpango huo bado haujang'oa nanga rasmi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.